Harakati za Bongo.
Tulitoa taarifa ya kuhusiana na mkutano huu. Moja kati ya mambo ambayo tunakwenda kuyazungumza ni kuhusiana na mchezaji Mohamed Issa, kuhusiana na hukumu ambayo imekuja. Ni kwamba kamati ya kuzuia na kupambana na dawa zisizoruhusiwa michezoni ya kanda ya tano ya Afrika, maarufu kama RADO, imetoa hukumu ya kumfungia mchezaji Mohamed Issa kutokana na matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni, dawa aina ya bangi. Disemba 9, 2017, Mohamed Issa akiwa Machakos nchini Kenya alichukuliwa vipimo vya mkojo ambavyo vilisafirishwa kuelekea kwenye maabara ya WADA ambayo iko pale Doha, Qatar, kwa uchunguzi zaidi. Na kwa mujibu wa ibara ya 7(2) ya ADR ambayo inaeleza jinsi ambavyo Mohamed Issa alivyokiuka ibara ya 2(1) ya RADO ADR ambayo inazungumzia kukataza matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni. Alitakiwa kutoa maelezo ikiwemo kukataa au kukubali kosa, ambako Mohamed Issa alikubali mashtaka hayo kwa kukiri kosa na akichagua kujitetea kwa njia ya maandishi, utetezi ambao aliwasilisha Agosti mosi mwaka 2018. Baada ya uchunguzi wa maabara na utetezi wa Mohamed Issa Juma, kamati imemkuta na hatia na imemfungia kwa kipindi cha miezi 14 kuanzia Disemba 9, 2018, na adhabu yake itamalizika Februari 8, 2019. Wakati wote akitumikia adhabu hiyo, hataruhusiwa kufanya chochote ambacho kinahusiana na mpira wa miguu, lakini pia hatakiwi kufanya mazoezi hadharani kwa sababu hatakiwi kuonekana akishiriki. Alitakiwa kukutana na adhabu kubwa zaidi ikiwemo kifungo cha kufungiwa maisha, lakini kamati baada ya kuona kwamba bado ni kijana mdogo ambaye bado anatakiwa kutumikia mpira wa miguu, kwa hivyo kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa kanuni ikampunguzia adhabu hiyo na kuwa miezi hiyo 14. Kamati ikijiridhisha kuwa anatumikia adhabu vile ambavyo inapaswa kwa mamlaka hayo hayo ambayo imepewa, basi pia inaweza ikamruhusu Mohamed Issa aweze kushiriki mazoezi na klabu yake katika miezi miwili ya mwisho ya adhabu yake. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe namna ambavyo anaweza kusimamia adhabu ambayo amepewa ndio itamwezesha kuanza kufanya mazoezi mapema zaidi miezi miwili kabla ya adhabu yake haijamalizika. Adhabu aliyopata Mohamed Issa Juma iwe funzo pia kwa wachezaji wengine ambao wanafanya matumizi hayo ya dawa zisizoruhusiwa michezoni aina ya bangi, kwa sababu wakati wowote ule ama siku yoyote ile wanaweza wakachukuliwa na kuweza kufanyiwa vipimo kama hivyo alivyofanyiwa Mohamed Issa. Kwa hiyo ni rai yetu pia kwa wachezaji wote waweze kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa funzo kwao kutokana na adhabu hiyo. Lakini pia Mohamed Issa amekiri na amejutia kosa hilo ambalo amelifanya na amekubali kuwa balozi mzuri wa masuala hayo ya kupinga matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni aina ya bangi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, mbali na kukiri hivyo, lakini bado pia ni rai yetu ya kwamba mchezaji huyu Mohamed Issa ambaye status inaonyesha kwamba bado ni mchezaji wa Mtibwa Sugar, tunaviomba pia vilabu navyo viweze kuwa sehemu ya kuwasaidia vijana hawa kuhakikisha kwamba aidha wanaachana na matumizi haya ya bangi ama hawajiingizi katika matumizi haya ya bangi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote vilabu kuhakikisha kwamba wachezaji wetu hawa basi wanakwenda katika njia iliyo sahihi, na pia kwa adhabu ambayo anayo Mohamed Issa Juma, basi klabu pia iangalie namna ambavyo inaweza kumsaidia kuhakikisha kwamba anaweza kuitekeleza vile inavyopaswa ili aweze kuanza mazoezi Katika miezi hiyo miwili kabla ya adhabu yake kumalizika, kama ambavyo RADO wametoa adhabu hiyo na kusema kwamba akiitimiza vizuri basi hilo linaweza likatokea.